Kuna aina tatu za kunena kwa lugha, au kunena kwa lugha kuko kwenye levels tatu au aina tatu. Aina ya kwanza ya kunena kwa lugha ni hii aina ya kunena kwa lugha, kunena kwa lugha kama karama, kunena kwa lugha kama karama, au kunena kwa lugha kama ujumbe wa kinabii. Nafundisha hapa aina tatu za kunena kwa lugha. Aina ya kwanza ya kunena kwa lugha ni kunena kwa lugha kama karama au kama zawadi. Kwa wengine tunasema ni kunena kwa lugha kama ujumbe wa kinabii. Nasema hapa nahubiri, unashangaa naanza kunena nikiwa nahubiri. Hii ni karama ya kunena kwa lugha au ni karama ya aina ya lugha. Na aina hii ya kunena kwa lugha inahitaji kufasiri au kutafsiriwa ili kanisa lijengwe. Lengo la karama hii ni kwa ajili ya kujenga kanisa, au lengo la aina hii ya kunena kwa lugha ni kwa ajili ya kujenga kanisa baada ya kupata tafsiri. Hii ni aina ya kwanza ya kunena kwa lugha. Na usahau lugha, maandiko yanasema kuna lugha za wanadamu, kuna lugha za malaika na lugha za viumbe wengine. So anaweza akazungumza lugha za wanadamu au akazungumza lugha za malaika au lugha za popote za mbinguni. Lugha ni lugha tu, lakini Roho Mtakatifu anaachilia neema kufasiri. Hii ni aina ya kwanza kunena kwa lugha, ni kunena kwa lugha kama kalama au kunena kwa lugha kama ujumbe wa kinabii ambao inabidi ufasiriwe ili watu waelewe. Wakorintho wa kwanza 14:27 na 28. Wakorintho wa kwanza 14:27 na 28 ni aina ya kwanza kunena kwa lugha. Biblia inasema kama mtu akinena kwa lugha, wanene wawili au watatu si zaidi, tena zamu kwa zamu, na mmoja afasiri. Na hapa ndipo watu wamefungwa miguu kwa habari ya kwenda kwa lugha kanisani. Hapa ndipo tunakutana na mafundisho, tafsiri za maandiko ambayo anakuambia nyie Wapentekoste mnaenda kanisani kama mna huyu hapa, huyu hapa, huyu ananena, hayo ni makosa. Andiko liko wapi? Anakufungulia Wakorintho wa kwanza 14:27. Anakuambia Biblia imesema akienda kanisani mtu anene mmoja wawili, mwingine afasiri. Nyie mnanena wengi, sasa sema mnanena, nakosea. Mwambie tuliza boli kwanza. Sisi ni wanafunzi wa Biblia, tunajua maandiko. Bwana asifiwe. Aina hii ya kunena kwa lugha ni kunena kwa lugha kama kalama kwa ajili ya kuleta ujumbe wa kinabii ambao unahitaji tafsiri ili kanisa lijengwe. Kama mimi hapa nimesimama na nena kwa ajili ya kanisa, Praise hapa amesimama anashukiwa na Roho, ananena ujumbe kwa ajili ya kanisa. Sasa tukinena wote hapa, Praise amesema watano na mimi mhubiri wa sita, wote tukanena, ni mkanganyiko. Kanisa haliwezi kupata ujumbe. Ndio maana Paulo anasema kama mtu akinena kwa lugha, wanene wawili au watatu si zaidi, tena zamu kwa zamu, na mmoja fasiri. Kwa tuko hapa ambaye tumeshukiwa Roho Mtakatifu, sio wote tunene, anene mmoja mmoja tena kwa zamu, na apatikane mfasiri mwenye kalama ya tafsiri za lugha kusudi watu wapate ujumbe ule wajengwe. Sawa jamani? Huyu ananena na mimi alafu tunanena kwa ajili ya kundi. Nimeshuhudia kuna baadhi ya vikundi vya maombi tunaomba, alafu nashangaa Roho Mtakatifu anamkamata mtu mmoja hapa, anasimama anaanza kunena kwa nguvu. Ujumbe wa kanisa ukija unaujua. Mwingine anakamatwa pale na yeye anasimama kunena kwa nguvu na ujumbe wa kanisa. Mwingine anakamatwa, alafu wote wananena, alafu hakuna kufasiri. Maana yake ni kwamba kanisa linanena kwa sababu watu wamenena wengi na ujumbe wa kanisa hujapata tafsiri, kwa hiyo hakuna aliyejengwa. Na unaweza kaja ujumbe kwa ajili ya kuonya kanisa. Tunaona maombi hapa, kuna watu ni wazinzi hapa. Roho Mtakatifu amewavumilia, hamna, imeshindikana. Kwa katikati hapa nataka afunue tabia sugu ndani ya kanisa. Unashangaa tukiwa na mtu anakamatwa na Roho Mtakatifu tayari anaanza kutoa karama ya lugha, ananena.
Mwingine anainuka anatafsiri kinachonenwa. Lazima watu wote mkae msikilize Mungu anasema nini, huyu anayenena na anayetafsiri, kusudi kanisa lipate ujumbe husika. Bwana asifiwe. Kama watu wananielewa. Do you get what I'm speaking? Unaelewa ninachokizungumza? Sema amina kama unaelewa vizuri. Mtu ambaye kidogo anakuwa anataka kuwa ananielewa ninachozungumza. Utakuwa umeshakutana na scenario kama hiyo. Kwa tunaenda na ibada hapa, unashangaa mtu anashuka, karama hii inamkamata. Kwa sasa ni zawadi anapewa yote. Na karama haijalishi una umri kiasi gani kwenye mambo ya kiroho. Hata vile uko leo anaweza kapewa karama. Kwa unashangaa mtu anapata hiyo karama, anaanza kuzungumza ujumbe wa kanisa hapa kwa aina za lugha. Nobody knows. Ena yeye atafsiri au apatikane mwingine atafsiri. Hata kama ni watatu, yule ameanza, yule amekamatwa na yule amekamatwa moto. Lazima wasubiriane kwanza, huyu azungumze amalize, yule na yeye azungumze na tafsiriwe na yule mwingine. Sasa useme tayari mimi siwezi kujizuia. Sio hivyo. Biblia inasema roho wa manabii anawatii manabii. Mimi nasema naenda kuhubiri. Alafu tukaanza maombi. Binti mmoja anaanza kunena kwa lugha. Hata ibada ikisha acha. Nilikuwa nafanya sasa na nikajua labda ni sipo. Second day pia kaanza. Mkianza maombi akaanza kwenda kwa lugha, hatoki pale chini. Sasa kama unaenda kwa lugha ibada inaisha unaendelea, unazuia utaratibu wa kanisa uendelee. That's not Roho Mtakatifu. Biblia inasema roho wa manabii anawatii manabii. Kwa hata kama ni roho ameshuka amekupa ujumbe kwa ajili ya Mungu. Na ameshuka kama mtu mwingine ujumbe. Yeye ndiye anakuambia wewe nyamaza kwanza, tumsikilize huyu kwanza. Na atanyamaza na hauna cha kujifanya. Kwa sababu roho wa manabii anatii nini? Manabii. Kwa hiyo utanyamaza, nitamsikiliza huyu kwanza. Baada ya huyu wewe utaendelea baadaye. Jamani, amina. Sio maana tunazungumza. Hii ni aina ya kwanza ya kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha kama kalama. Na hii inahitaji tafsiri, na hii inahitaji kunena kwa zamu kusudi ujumbe ufike kwa kanisa. Lengo kubwa ni kwa ajili ya kufikisha ujumbe kwa kanisa. Kuna virus ndani ya kanisa iondoke. Kuna wakati Mungu anashuka anachana mikeka wazee. Unajua kuchana mkeka? Yale mambo yako ya nguoni ambayo yakiongelewa hapa, unafikiri hakuna anayejua. Ndipo utashangaa Roho Mtakatifu anashuka. Anazungumza ndani ya kanisa. Kila mtu chali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna ladha zinapotea kwenye Upentekoste. Yaani kuna ladha za kiroho tunazikosa. Kuna sehemu tulitoka huko, najua hilo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna movie ya Roho Mtakatifu, kuna viwango vya Roho Mtakatifu hajafikia bado, ni kwa sababu sijui ni uchanga, sijui ni ustaarabu sana, sijui ni ChatGPT zimechangana ulimwengu wa kisasa, usielewe. Bwana asifiwe. Tume experience ambayo tumewahi kwenda kwenye makambi ya maombi. Tumeona haya mambo. Prayer. Tumeona haya mambo. Au ni Mungu anataka atie moyo kanisa. Anashuka kwa mtu Roho Mtakatifu. Anakamata moja, anampa hiyo karama ya aina za lugha. Shangaa anasimama anazungumza. Mwingine anatafsiri au yeye anatafsiri. Ujumbe mzito wa kuinua kanisa kutia tumaini kusonga mbele. Kuna ishu ambayo ni ngumu, hamuoni kama mnaenda. Nimeona. Unashangaa ndipo anainuka, anatumia mtu mmoja, anatia watu moyo kupitia lugha na tafsiri za lugha. Kazi ya karama ni kujenga kanisa. Tafsiri za. Kwa hiyo ni aina ya kwanza kunena kwa lugha. Tusome Wakorintho wa kwanza 14:5. Kuna experience nazikumbuka sasa hivi sasa. Manda sika kayata. Mstari wa 5 14 1 Korinto wa kwanza. Nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kutubu, maana yeye atubuye ni mkuu Anayenena kwa lugha, kwa sababu anayetabiri anajenga watu moja kwa moja. Anayenena kwa lugha anahitaji fasiri ili ujumbe ufike. Okay. Na kunena kwa lugha sio lazima mimi kutabiri, sio mimi hapa. Naweza kaa nahubiri hapa, lugha imeandikwa kamshukia mtu hapa akatabiri. Akitabiri ni anazungumza shauri la Mungu katikati ya kanisa kulijenga. Moja kwa moja anazungumza tu, anamwambia na kufanya. Mchungaji alikuwa ananiambia siku moja juu ya unabii uliotoka kanisa moja kule. Mungu alisema juu ya dada moja, akasema alikuwa anaiba fungu la 10, na unabii kutoka kanisa akasema anaugua na atakufa. Atakufa. Hey. Unabii kama unatoka baba. Asema atakufa, amekuwa na mipira imetosha kufa. Watu wakaomboleza, omboleza watu. Yule dada alikufa. Mchungaji akaniambia akasema akawaza hivi, Mungu akija hapa kwetu hapa wanapona wangapi? Haya ndio mambo ya mwaka jana. Siku akija hapa mchungaji wangu anaambia wapewe ushuhuda vizuri. Akaniambia mimi nawaza roho ati wakishuka kwangu wataua wangapi? Watabaki wangapi? Sema amina. So anasema anayehutubu au anayetabiri ni mkuu kuliko anayenena kwa lugha, isipokuwa afasiri. Kwa lugha zikifasiriwa au zikitafsiriwa ni sawa na anayetabiri. Ndio maana nilikwambia mwanzoni kwamba kuchukua karama ya unabii ni sawa sawa na karama ya aina za lugha kujumlisha aina ya tafsiri za lugha. Tafsiri za lugha. Ni kwa sababu lugha zikishatafsiriwa ni sawa sawa na unabii. Right. Aina ya pili ya kunena kwa lugha. Aina ya pili ya kunena kwa lugha. Aina ya pili ya kunena kwa lugha ni kunena kwa lugha kama ishara kwa watu. Kunena kwa lugha kama ishara kwa watu wengine, au kunena lugha za watu wengine. Ni aina ya kunena kwa lugha kama ishara kwa watu wengine, au hizi ni lugha za watu ambazo zinaeleweka. Na hii pia wamekuwa watu wengi wanafungwa kwenye maboksi. Yeye nena kwa lugha shika pakata chamba baba chamba baba. Sema si kama tena mitume mbona walinena kwa lugha wakawa wanasikia Kiarabu, wanasikia Kilibia, wanasikia kidini. Mbona tunasikia lugha zetu? Mbona nyinyi hatusikii lugha zetu? Hii ni aina ya kwanza, ni aina pia kama ishara kwa watu. Na hapa ni pale ambapo watu wanasema kwa lugha za watu wengine. Amen. Unaongea kwa lugha za watu wengine. Na hii kwenye maandiko imetokea mara moja. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili. Hii ni aina ya kunena kwa kama ishara kwa watu wengine. Matendo ya Mitume sura ya pili. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliokalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Nao walikuwa kwa Yerusalemu Wayahudi, watu watauwa na watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja alisikia akisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote wakastaajabu, wakiambia, tazama, hao wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yake aliyozaliwa nayo? Waparithi na Wamedi na Waelami wakao Mesopotamia, Uyahudi, Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakreta na Waarabu, tunasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Zingatia mstari wa 11. Wakreta na Waarabu, tunasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Wakashangaa wakaingiwa na shaka, wakiambiana maana yake nini haya?
Hii ni kunena kwa lugha kwa ajili ya watu, kama ishara ya watu. Hapa ni pale Mungu aliachia akazungumza lugha za watu wengine kwa ajili yao. Bwana asifiwe. Kwa mtu hapa ananena, anapewa lugha ya watu wengine, lakini lengo ni kwa ajili ya kuonesha uwezo wa Mungu kwa hao watu. Hawa mitume walipewa kuzungumza lugha za haya mataifa. Hawa mataifa wakasikia lugha zao, wakamsifu, wakasema haya ni matendo makuu ya Mungu. Hatuna experience yote kwenye maandiko hapo tunaona watu waliojazwa wakanena kwa lugha, walinena kwa lugha kwa mataifa ya watu wengine. Soma maandiko vizuri, angalia. Kwa ni pale mtu anapopewa uwezo wa kunena kwa lugha za mataifa au lugha halisi za watu wengine, lengo Mungu aguse hao watu. Ndicho kitu kilifanyika Matendo ya Mitume sura ya 2. Kunena kwa lugha kama ishara ya kimungu kwa watu wengine, pale unapewa kuongea lugha zao, na lengo ni kwa ajili ya kuonesha uwezo wa kimungu kwa ajili ya hao watu. Wakasikia lugha watu wa Libya, watu wa Medi, watu wa Yahudi, wakasikia lugha zao. Kwa hao walipewa uwezo wa kuongea lugha za hao watu kama ishara ya kimungu. Wote wakashangaa, wakasema huyu ni Mungu. Na ukawa ni mlango wa Paulo wa Petro kuhubiri Injili. Akamwambia wanaume hatujalewa, ili saa 3 ya mchana. Akaanzia pale Injili, akahubiri Injili, akaokoka. Tumekuwa tuna argument nyingi, kwa nini hamneni kwa lugha kama wale walionena kwenye Matendo ya Mitume? It was a purpose. Na imeapia mara moja kwenye maandiko, Matendo ya Mitume sura ya 2, kwenye aina ya pili ya kunena kwa lugha kama ishara kwa watu. Na hapa mtu anaongea lugha za watu wengine, lugha halisi, mtu akisikia lugha anaelewa. Aina ya tatu ya kunena kwa lugha ni kunena kwa lugha katika maombi binafsi, au kunena kwa lugha katika ubinafsi. Kunena kwa lugha katika ubinafsi, na hii lengo lake kubwa inalenga mahusiano kati yako na Mungu. Aina ya kwanza ya lugha inalenga kujenga kanisa. Aina ya pili ya kunena kwa lugha inalenga kujenga walioko nje ya mataifa. Aina ya tatu ya kunena kwa lugha inalenga kujenga wewe. Na hapo ndipo nataka nigusie hapa. Kwa tuna aina tatu. Aina ya kwanza inalenga kujenga kanisa, ndipo mtu ananena ili afasiri kanisa lijengwe. Aina ya pili inalenga watu walioko nje wasikie matendo makuu ya Mungu, lugha zao zimejulikanaje. Aina ya tatu inakulenga wewe mwenyewe kujenga, na ndipo hapo watu wengi wamekataa kunena kwa lugha. Ukisoma kitabu cha Marko sura ya 16, moja ya maagizo mstari wa 17 anasema matendo haya, ishara hizi zitaambatana na hao waaminio, watatoa pepo, watashika nyoka, wanaweza kufisha tadhuru, watasema kwa lugha mpya. Kwa kunena kwa lugha hapa ni mtu ananena kama alivyojaliwa na Roho, vyovyote vile. Na hapa akili yake haina matunda, chenye matunda ni roho yake. Unanena unazungumza vyote vile kwa kadiri ya Mungu anavyokujalia, kwa kadiri ya Roho anavyokujalia, wala hahitaji kufasiri, kwa sababu that is your business and God. Kama ni business yako na kanisa utahitaji kufasiri, lakini aina hii ya tatu ni pale unapoenda kwa kati yako wewe na Mungu, na hii ni ishara ya kila aliyeamini. Marko 16:17 anasema, na ishara hizi zitaambatana na hao waaminio, watanena kwa lugha mpya, watazungumza kwa lugha mpya. Kwa hiyo ni Kiarabu, ni Kifaransa, ni Kiajemi, ni nini, au ni lugha za malaika, sijui, I don't care. What I care, nazungumza kwa kadiri ya vile Roho Mtakatifu anasaidia kuzungumza. Sema amina. Sema amina. Watu wakichanganya lugha hizi, watu wengi wamekataa kujazwa na kunena kwa lugha kwa sababu anasema kunena kwa lugha Bwana mpaka awape mfasiri, kunena kwa lugha Bwana mpaka tuzungumze lugha za watu. Anasahau we have three types of speaking tongue. Mimi nazungumzia ile ya tatu ya mtu mmoja mmoja. Je, kwa Mungu Yesu anasema na ishara hizi zitaambatana na hao waaminio, watanena kwa lugha mpya.
Nini watu wengi wanene kwa lugha? Kuna misconception. Biblia inakwambia kunena kwa lugha sio lazima hata tunene. Soma maandiko. Soma maandiko. Soma maandiko. Wakorintho wa kwanza sura ya 14. Nakwambia Bwana najua sio lazima hata tunene. Ni mapenzi ya Mungu kila aliyeamini ajazwe Roho Mtakatifu na nene kwa lugha. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakorintho wa kwanza 14:5 anasema nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, sio baadhi yenu, nataka wote wanene kwa lugha. Hii ni kwenda kwa lugha kwa mtu mmoja mmoja. Anasema nataka ninyi nyote mnene kwa lugha. Neno nataka haionyeshi ombi. Inaonyesha ulazima wa kila mmoja kujazwa Roho Mtakatifu na kupokea uwezo wa kunena kwa lugha. Sema amina. Sema amina. Anasema nataka ninyi nyote, sio baadhi yenu, sio viongozi wa kanisa, sio wazee wa kanisa, sio mashemasi na wainjilisti na mitume. Nataka ninyi nyote mlioamini, kwa maana imeandikwa ishara hizi zitaambatana na hao wanaoamini. Kwa nataka ninyi nyote mnene kwa lugha. Paulo anasema, utagundua pia na kwenye kunena kwa lugha kuna viwango. Paulo anasema namshukuru Mungu kwa sababu mimi nanena kwa lugha zaidi ya ninyi wote. Kwa kuna namna, kuna levels pia kuna kunena kwa lugha. It's a language. Kuna namna ya kuadd vocabulary. Maana anafundisha namna ya kuongeza msamiati, mazingira ya kusaidia kuongeza uwezo wako kunena kwa lugha. Kusangina kisha jazo anaishia hapa. Bwana asifiwe. Kuna namna ya kuongeza uwezo wako kunena kwa lugha. So anasema nataka ninyi nyote mnene kwa lugha. Aina hii ni ya kila mtu, na aina hii ya kunena kwa lugha, maandiko anasema mtu anakuwa na uhuru wa kuamua kunena kwa lugha au kuomba kwa akili zake mwenyewe. Kwa sababu ukinena kwa lugha, nishasikia mtu anakisa anasema Bwana huyo anaomba pa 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 pa, baadaye anaomba kwa kawaida, sema ni masaidi. No, wewe sio robot, una uwezo wa kujicontrol. Maandiko anasema nitanena kwa lugha na nitaomba kwa akili zangu mwenyewe. Kwa sio dhambi kuomba kuona kwa lugha na ukaomba kwa lugha ya kawaida. Ni Biblia kabisa. Paulo anasema hivi, Wakorintho kwanza na 14, anasema hivi 14:14, maana nikiomba kwa lugha roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Ukiomba kwa roho sana kwenda kwa lugha, anasema akili inakuwa haina matunda. Maana yake unaomba toka moyoni, sio kwenye ufahamu. Anasema nitaomba kwa roho na nitaomba kwa akili. So it is upon your willingness. Ni maamuzi yako. Kwa hiyo shida kuomba nikaenda kwa lugha na baadaye nikaomba Kiswahili au Kiingereza au Kinyambo cha kwetu nyumbani. Bwana sio. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Sema amina. Lengo kubwa la kunena kwa lugha ni kusaidia kujenga nafsi yako. Aina hii ya kunena kwa lugha, the main intention ni kwa ajili ya kusaidia kujenga nafsi yako, for self edification. Maandiko anasema Wakorintho wa kwanza 14:2, yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini ana mambo ya siri katika roho yake. Nataka nikuonyeshe hapo. Mstari wa 4, yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali anayehutubu anajenga kanisa. Anayenena kwa lugha anajenga nafsi yake.
Kwa wakati Amejibu maombi. Hey. Ah. Jamani Yesu. One more. Oh, amejibu maombi. Amejibu kwa